Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye mkarara wetu Almisbahu Almunir fi ahkami alhaidhi wan nifasi, na tukiwa tunaendelea kwenye juzu ya pili, na kwa leo hii tunaondokea ukurasa namba 31, na mlango wetu wa leo hii utakuwa una anwani isemayo hukumu tanawuli ma yaqta'u alhaidha, hukumu ya kutumia kile ambacho kitaiondosha haidhi. Hukumu tanawuli, hukumu ya kutumia ma yaqta'u alhaidha, kile kitakachoikata haidhi, ima kwa muda ule isije, kwamba kwa wakati ule wa kawaida ile haidhi isije, pengine mtu aweze kwenda hija hadi arudi haijamjilia, au pengine yafunge Ramadhani. Hukumu tanawuli, hukumu ya kutumia ma yaqta'u alhaidha, kile kitakachoikata haidhi, kitakachoikata damu ya haidhi. Almar'atu, mwanamke, idha kanat haidan, anapokuwa ni mwenye haidhi, fa innaha la tusalli, hakika huyo haswali, wala tasumu, wala hafungi, wala tatufu bilbaiti, wala hazunguki nyumba ya Likaba. Almar'atu, mwanamke, idha kanat haidha, anapokuwa ni mwenye haidhi, fa innaha, hakika huyo, la tusalli, haswali, wala tasumu, wala hafungi, wala tatufu bilbaiti, wala hazunguki nyumba ya Likaba. Sawaun, sawasawa, kana alhaidhu, ikawa ile haidhi, muwafikan liladati, imekwenda sawa na kawaida yake, au zaidan anha, au imezidi na kawaida yake, au naqisan, au imepunguka. Lakini muda wa kuwa anayo haidhi, sawa imekwenda kawaida yake siku 6 au 7, au ile haidhi imezidi ikenda mpaka siku 15 pengine au 13, 10, au naqisan, au ni yenye kupunguka ikawa chini ya siku 6. Kikawaida mwanamke huwa haswali wala hafungi. Fa idha tahurati ightasalat, atakapotaharika atakoga. Fa idha tahurat, atakapotaharika, ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali. Hii ndiyo kawaida. Lakini wayajuzu lilmar'ati, inajuzu kwa mwanamke, in hitajat, itakapohitajia, ila tanawuli, kunako kutumia, ma yaqta'u alhaidha, kile kitakachoikata damu ya haidhi, ma lam tatadharrar bihi, muda wa kuwa hatapata madhara kwa kitu hicho. Ma lam tatadharrar bihi, muda wa kuwa hatapata madhara kwa kitu hicho, basi inajuzu. Wa haithu inqata'a damu, na popote itakapokatikana damu, fa innaha fi hukmi tahiri, hakika huyo yuko ndani ya hukumu ya mwanamke aliyetahara. Fatasumu fihi watusalli, atafunga huyo na ataswali. Wa haithu inqata damu, na popote itakapokatikana damu, fa innaha fi hukmi tahiri, hakika mwanamke huyo yuko katika hukumu ya mtu aliyetahara. Fa innaha, hakika mwanamke huyo, fi hukmi tahiri, atakuwa yuko katika hukumu ya mtu aliyetahara. Kwa hiyo fatasumu fihi, atafunga ndani yake, watuswali, na ataswali. Tumefahamiana eh? Wewe imetokezea dharura, unakwenda hija au ni mwezi wa Ramadhani, ukaona utumie dawa ambayo itaikata haidhi kwa muda ule isije. Tumefahamiana eh? Ili uwahi kuzunguka Likaba, ili ufunge mwezi wote wa Ramadhani. Ikiwa kitu kile utakachoiondoshea ile damu kuikata kitakuwa hakina madhara na wewe, kwa ushauri wa daktari, basi inajuzu kufanya hivyo. Tumefahamiana eh? Na ule muda ambao kikawaida huwa unahaidhika, lakini ndo damu umeikata, umeizuia isije, basi wewe unahesabiwa uko tahara. Kikawaida mwezi kama leo una haidhi, lakini ndo umetumia dawa, imefika Ramadhani mwezi kama leo huna damu, ila ilikuwa ni damu. Kwa hiyo wewe unaweza ukafunga nini, unaweza ukatumia dawa hiyo kama kwa vile haina madhara, na utakuwa uko tahara, utafunga, utaswali na mwingine. Lakini tutaona huko mbele hushauriwi kufanya hivyo. Bora ile damu iachilie ije kwa wakati wake, kwa sababu ni usafi maalumu kuliko kuizuia, na huenda ukaja ukapata matatizo fulani. Tumefahamiana eh? Au tukitoa sababu hiyo, pengine mumeo ni msafiri wa siku nyingi, ukapata taarifa, akakutaarifu kwamba anakuja tarehe fulani, na ukahakikisha kwa siku hizi mimi huwa nina haidhi. Mathalani ukala kitu cha kukata ile haidhi kwa muda fulani isije, basi kwa ushauri wa daktari unaweza ukafanya hivyo. Tumefahamiana eh? Lakini kuiacha damu itoke kwa wakati wake ni bora, kwa sababu madhara yako karibu kuliko mafanikio. Tunachozungumzia hapa kwenye mlango wa leo, hukumu ya kutumia kile ambacho kitaikata haidhi kwa muda fulani isije. Tumefahamiana eh? Kwa muda fulani isije, bali kuna mzunguko mwingi. Pengine ndo hivyo, mume ni msafiri, anakuja na wewe una haidhi, na haidhi yako unaijua inapokuja. Pengine kwa ushauri wa daktari kuna dawa unaweza ukatumia ikakata, au ndo kama tulivyosema kiasili ya mlango kwamba kwa muda fulani isije kwa mwezi ule, basi unaweza ukatumia dawa hiyo, lakini hushauriwi kufanya hivyo, kwamba labda kila mwanamke kwa kuwa Ramadhani inakuja tena ale vidonge, hushauriwi hivyo, bali ni bora itoke hiyo haidhi. Utakuwa uko kwenye ibada vile vile, hufungi, huswali kwa kumtii Mungu, utapata thawabu kifungu kadhaa, na utakapokuja kulipa utapata thawabu, unalipa kwa sababu umepata deni kisheria. Kwa hiyo kama ni ushauri, ni bora kuiachilia damu ikaja kwenye mwezi wa Ramadhani, kwa sababu utapata malipo mara mbili.
Aliyekutaka ufunge ni Mungu, na huyo aliyekutaka usifunge ni Mungu. Kwa hiyo utakuwa uko kwenye utiifu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watu wanafunga, wewe hufungi. Watu wanaswali, wewe huswali. Lakini na utakapokuja kulipa, napo unamtii Mungu. Kwa hiyo huenda thawabu utakazopata zikawa ni nyingi kuliko pale ambapo ungelizuia ile damu kwa wakati wake ikawa isitoke, kisa na sababu wewe una nini? Unataka ufunge ufaidike kiibada. Ile kuwa una haidhi, huswali, hufungi, basi wewe uko ndani ya ibada kama ni Muislamu. Lakini mathalani ndo umeona mwenyewe, ndo usihangaishwe na kitu, sawa, lakini usifanye hivi isipokuwa kwa ushauri wa daktari. Au mtu amekwenda hija, haidhi yake ishakuwa karibu, itakuja kumpa shida, sawa, kwa ushauri wa daktari inajuzu kula vidonge ili azunguke pia Likaba, kwa sababu akipatwa na haidhi hawezi kuzunguka Likaba, kwa sababu Likaba iko kwenye hukumu ya swala, inahitaji utahara. Safa na Marwa atakwenda na ibada zote atafanya, kwa sababu si msikitini. Safa na Marwa iko kando ya msikiti. Kwa hiyo atajihifadhi vizuri, atakwenda huo mwendo wanaokwenda watu. Lakini kama ndo pia kaona kwa sababu ya hija atumie vidonge haidhi isije, basi sawa, ikiwa ni kwa ushauri wa daktari. Ukifika muda wa kuhaidhika, yeye ndo hahaidhiki, atakuwa huru kufanya ibada na hukumu yake ni sawasawa na wanawake waliotahara. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwenye mlango wetu huu mfupi tutaweka hapo, na ikumbukwe kwamba mlango wa leo ulikuwa unahusiana na hukumu ya kutumia kile ambacho itaikata haidhi kwa muda kadhaa na iwe haipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.